Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu tunamalizia hapa kwa Wema Sepetu yamezidi kuwa mengi kweli kweli. Watu pia wanakuwa wanamfuata sana Mange Kimambi na kumwambia Mange Kimambi bwana azungumze kuhusiana na issue ya Suna Sepetu, dadake Wema Sepetu ambaye alikamatwa juzi kati hapa kwa kesi ya kujihusisha na utakatishaji wa fedha zaidi ya bilioni 8.2 hivi za Kitanzania ambazo ni dola 3,200 za Kimarekani. Unaona bwana, eti dola 3,000, dola milioni 3.2 ambazo ni sawasawa na bilioni kama 8 point, akiwa yeye pamoja na rafiki yake ambaye ni Mnigeria. Unaona bwana. Kwa hiyo yes, watu wengi wanamwambia Mange Kimambi azungumzia lile swala, lakini wengine wanasema Mange Kimambi alilizungumzia siku za nyuma sana. Akasema dada yake Wema Sepetu anajihusisha na kutakatisha fedha, kuwaibia watu kwa njia ya mitandao, au sio? Sasa hapa Wema Sepetu pia kuna video yake hapa ambapo amependeza kwelikweli, amewaka amewakika, rafiki yake Mange Kimambi huyo. Mange Kimambi anakuambia yeye amemsaidia sana Wema Sepetu kujulikana mpaka leo watu tunamfahamu. Hata Wema Sepetu pia anakiri hilo kwamba bila Mange Kimambi huenda asingelikuwa katika ustaa, angelikuwa na maisha yake mengine kabisa. Na anasema Wema Sepetu kwamba kuna muda anafika anajutia kuwa star kwa sababu anaona kuna maisha ambayo anapenda ayaishi, lakini kwa sababu ya ustaa anashindwa kuyaishi yale maisha. Naona bwana. Kwa hiyo Mange Kimambi kwa namna moja alimsaidia, kwa namna nyingine alimharibia maisha. Haya bwana. Video hii hapo katika muonekano fulani amependeza. Tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, tunaelekea kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan. Zimebakia siku chache tu, mbili au zimebakia siku tatu, nne, tunakamilisha mambo. Naona bwana. Kwa hiyo hapa baada ya hiyo video kuwa imepostiwa, huyu hapa tu akaja akasema jamani, amependeza hajapendeza. Yakaja akasema kwamba hizo nyusi vepe. Huyu akaja akasema pia kwamba amependeza chimama wangu, amependeza kwelikweli. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona ghafla sana jamani. Mbona ghafla sana? Ghafla kwenye nini tena jamani? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba atatufanya tusile daku, atatufanya tusile daku. Kwa lipi? Kwa kipi? Kipi ambacho amekifanya mpaka usile daku? Huyu akaja akasema pia kwamba hajapendeza bwana kabisa. Sema kwamba na mnajua sababu ni kwa nini hajapendeza. Binafsi sijui, labda nileweshe. Akaja akasema pia kwamba wewe ni Wema Sepetu bwana, siku hizi amekuwa kama mdoli yani. Akaja akasema kwamba kakaa kama kasimama. Kwamba kakaa kama kasimama. Anasema kwamba huyu sasa ndio twiga. Huyu akaja akasema hajapendeza kiukweli. Huyu akaja akasema pia kwamba anajua mwenyewe. Huyu akaja akasema hajanoga. Huyu akaja akasema bwana kanoga haswa. Akaja akasema kwamba wewe unachoandika unakijua au ni kama chizi, kuna mtu akakosa. Ana maana gani huyu? Akaja akasema amependeza sana Wema Sepetu wangu, tena sana tu, malkia wa Insta. Sema kwamba sisi tunakupenda na wala wasikutishe. Huyu akaja akasema kwamba na wote wenye kuimba na wenye kusikiliza. Huyu akaja akasema amependeza sana. Huyu akaja akasema mwisho wa matatizo yako ni leo. Mwisho wa matatizo yangu ni leo kivipi? Anasema kwamba popote ulipopiga simu kwa Pastor Elisha. Okay. Akaja akasema kwamba kawa kama Michael Jackson, kwa sababu kwamba akai poa bwana. Akaja akasema sasa mawigi kichwani ya nini? Kwa sababu kwamba bora kajistiri vizuri huyo. Hizo nywele za nini sasa? Hapo lazima kwani lazima azioneshe. Akaja akasema kwamba Wema makeup haijawahi kumpendeza. Huyu akaja akasema pia kwamba amependeza mno Wema, shida tu ni timu shida ni timu Lilia, kwamba ni timu Lialia anayo aishabikia ndio itamua. Huyu akaja akasema angependeza bila hayo makope na wala wigi, vinginevyo avue hilo vazi. Akaja akasema kwamba hajapendeza halo, vazi na makope ya kubandika wapi na wapi. Huyo akaja akasema anasemaje huyo? Hasa kwamba mwambie akanawe uso aulete hapo bila hizo rangi rangi. Anasema ndo tutajibu kuwa amependeza hawajapendeza. So huyu hapa manake anamuomba Wema Sepetu akanawe uso atoe hizo makeup rangi rangi watu wanaziita, alafu ndo aje hapo. Hapa anasema tutajibu amependeza au hajapendeza. Huyu akaja akasema sasa wewe ni mgeni wa Wema Sepetu humjui, maana bila kwamba humjui bila makeup. Sasa kwamba ni mzuri kweli kweli. Kwa sasa kwamba Wema mbona mara nyingi tu waga na posti bila makeup, star wa kwanza kukaa upara akatembea nao. Star gani wa kike anajua kichwa, star gani wa kike tunajua bichwa lake. Akaja akasema pia kwamba hawa ndo wachawi wenyewe. Wema Sepetu mara zote waga na posti bila makeup. Kwa sababu kwamba Kajala ni nywele fupi sio kipara. Huyu akaja akasema mbona Kajala waga kila siku ananyoa. So huyu akaja akamwambia Kajala waga ananyoa nywele fupi na sio kipara. Kwa sababu kwamba angependeza zaidi hizo nywele angezi funika au kuzikata. Sasa kwamba Mungu, huyu akaja akasema kwamba Mungu mtu kama vile wewe hufunuagi kichwa chako. Fiu. Yakaja akasema hata nashangaa wakiamua kujistiri bado sehemu zingine wanaziacha nje makusudi. Huyu akaja akasema nywele zenyewe wigi kwamba nywele zenyewe wigi bora angekaa kichwa wazi tu. Huyu akaja akasema pia kwamba baada ya kuzeeka anamrudia Mwenyezi Mungu. Sasa pia kwamba hachelewi, hajachelewa lakini. Huyu akaja akasema pia kwamba uzee ni miaka mingapi kwani jamani? Wema Sepetu bado ni mdogo sana. Kwa sababu kwamba mtu kavaa juba mawigi ya nini tena sasa jamani? Huyu akaja akasema na mikope pia sijui ya nini. Kwa sababu kwamba hivi kwani lazima kuonesha hizo nywele? Huyu akaja akasema na nywele zenyewe iwe yake sasa.
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.